Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetoa maamuzi kwenye sakata ambao lilikuwa linamhusu FEISAL Salum pamoja na klabu ya Yanga Africans leo, na maamuzi yao ni kwamba Feisal bado ni mali ya wananchi Yanga.
Ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kitakuja kutokea kwa sababu TFF na kamati yake yote sio wapumbavu, sio wajinga. Washampa mwelekeo toka mwanzo. Bana, shauri lako we mchezaji wa Yanga, bado na mkataba hali na Yanga, bado hivi na, lakini sasa dogo akawambishi, wewe nataka nivunje mkataba, sio nataka nifanye nini. Kwa hiyo sisi wana Yanga tulitarajia kwamba kitu kama hichi kitakuja kutokea katika maamuzi ya mwisho ambayo yametoka leo. Umeelewa? Kwa hiyo FEISAL Salum ajipange upya na mlango upo wazi, kama anaenda aende kasi, aende ngazi ya juu manake. Lakini kwamba ukweli siku zote huwezi ukapingika. Yaani ukweli huwezi ukaupinda, huwezi ukaupindisha hata siku moja. Unaambiwa haki ya mtu ipo japokuwa itachelewa. Kwa hiyo FEISAL Salum amechokoza, sisi kilichobaki ni kukimaliza. Yaani kwa mfano kuna msemo unasema ukimwaga mboga sitomwaga ugali. FEISAL Salum tangia mwanzo viongozi wa Yanga yani walikuwa wadogo, si unajua, kwa sababu ule mchezaji ambaye wana hivi kweli maamuzi yake kweli yametoka kichwani kweli, kitu ambacho kila mtu alitokea na mshangao katika maamuzi ambayo aliyafanya, kutokwenda kambini na anasema ataka kuvunja mkataba, mara rudisha hela, yani kitu ambacho kila mtu alishikwa na butwa. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wakasema ngoja tumvumilie, itakuwa sio akili yake. Hizi ni akili za nini za kushikiwa. Kwa hiyo tufanye tuangalie kwamba baadaye atakaa chini na kutafakari upya na kuona kwamba alipokosea, lakini kumbe sivyo vile tunavyotarajia sisi. Yeye ndo kwanza anazidi kwenda juu kwenda juu kwenda juu kwenda juu, lakini kwamba haki siku zote japokuwa utachelewa kuipata, lakini haki yako utaipata. Kwa hiyo maamuzi yametoka leo hii kwamba Yanga haki yao ishajulikana iko wapi, na FEISAL haki yake ishajulikana iko wapi.
Upande wa FEISAL Salum na mwanasheria wake wanaamini ya kwamba haki haijafanyika, kwa sababu hata ukisikiliza kwenye siku waliowasili kwenye shirikisho la soka, mwanasheria wa FEISAL alisema ya kwamba dakika walizopewa kuzungumza ulikuwa ni muda mchache sana, dakika 10. Kwa hiyo kuna haki ambayo kama kwa upande wao wanaona ya kwamba haikufanyika kusikilizwa hoja zao kwa shirikisho la soka Tanzania. Hii vipi?
Unajua kama nilivyosema siku zote haki utaipata tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kile ambacho kimetamkwa leo mimi nakiona kipo right, yani kipo sahihi mkono wa kulia. Na yule wakili wake FEISAL mimi namuona kama hajitambui, kwa sababu watu wenye akili zao wamekaa, ushaelewa, washakupa mwelekeo bwana hivi na hivi, yeye bado anang'ang'ania kitu kile kile ambacho kipo nje ya nini, nje ya mada. Kwanza yule FEISAL Salum naona kama anahangaika na kupoteza pesa yake kwa mawakili. Na naweza kumwambia kitu kimoja pia, ajue kwamba heri mawakili yake wa mwanzo wale walikuwa msimamia wa mwanzo walikuwa nini kidogo, wale kidogo wanauelewa au wanaupeo hali ya juu wa kufuatilia haki za wachezaji na kujua yani kisheria. Lakini sasa leo sheria watu wenye akili zao wamekuambia bwana kuna 1 2 3, au sio? Lakini yeye anasema sio nimepewa dakika 10 kwa sababu waliambiwa nini, walete malalamiko yao kwa njia ya nini, ya karatasi, yani kwa njia ya maandishi. Ushaelewa? Sasa mshaandika tangia awali, mshapeleka, watu washakaa chini, tena sio mtu mmoja mtu wawili, yani watu ni watu ambao wanaashiria kumzidi hata yeye, watu wenye akili zao, umeelewa? Wamepitia zile karatasi ambazo wamepeleka zile, kwa maana wanaambia bwana sikilizeni, kutokana na jinsi ilivyo, leteni malalamiko yenu kwa njia nini, ya maandishi. Umeelewa? Na kweli wakaandika wakapeleka, sio jana, tangia siku nyingi wamepeleka. Kwa hiyo jana wafanyaje? Wakaenda kufuata nini? Kila ambacho wamekipitia ndio wanaenda kufanya kupewa. Kwa hiyo dakika 10 mimi naona kama ni pia waliwapa nyingi, takiwa wampe tu dakika 3. Umeelewa? Sasa yule mama anaangalia sio ni hauna point, yani kwamba yule mama hana point ya kuzungumza jambo ya shauri hili. Kashaambia bwana huyu ni mchezaji wa halali na kila kitu kinajieleza. Yeye anataka nini? Hata angepewa dakika 30, hata lisaa zima, huwezi kubadilisha ukweli siku zote. Umeelewa? Ipo hivyo.
Mkataba mpaka 2024, na wengi wanaamini ya kwamba mchezaji kukaa nje kwa kipindi hicho miaka miwili tuseme, sababu mwaka huu wote hakucheza kwenye timu ya wananchi, ni kwamba unashusha uwezo, uwezo unapungua, hapati mazoezi ya kutosha, hapati mashindano yale magumu ya kumweka fiti, kumweka timamu kwenye michezo, confidence inakuwa imepungua.
Hii kwa FEISAL itamuathiri vipi hasa hasa kwenye kipindi hichi ambacho hataki kabisa kurudi katika timu ya wananchi na bado ana mkataba ambao utamfanya asiende kwenye timu yoyote mpaka 2024?
FEISAL Salum ukimtizama ni kweli mtu ambaye ukimwangalia tu ukikutana naye unajua kabisa udogo kuna changamoto anayopitia hususan ya mawazo. Anawaza sana. Na mimi yote naweza kusema tangia awali wale ushauri wake ndio ambao walikosea kumshauri vitu ambavyo vya hovyo. Yaani kwamba achukue maamuzi ambayo sio yanayostahili. Inawezekana tu leo ulalo umeamka hujakaa na waajiri wako bwana, tunafanyaje? Group tu tuseme bwana tunavunja mkataba hivi na hivi. Oya, timu sio dada yako mzee. Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo ukiongelea FEISAL Salum kama kushuka kipaji, kataka yeye mwenyewe na wazazi wake au na familia yake au na watu wake ambao wanamshauri vitu vya kipumbavu. Leo hii ukisema kwamba kwa nini FEISAL anashuka kiwango, sisi Yanga hatuhusiki. Ni yeye mwenyewe ndo anaua kipaji chake moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hana match fitness, afanye mazoezi yale makubwa. Ukiangalia mara anajiposti ana yupo beach anakimbia, yupo wapi sasa? Hata mazoezi ya beach mimi sinaenda kukimbia. Pata bila apate match fitness, umeelewa? Acheze, afanye mazoezi yale mazoezi makubwa ya kimpira, au sio? Acheze mechi kubwa, umeelewa? Au hata kama mechi kama mfano kama hizi mechi za kimataifa ndo angejijengea brandi kubwa sana msimu huu. Na kama angetaka ajiuze kimataifa, naamini msimu huu FEISAL angetoboa. Lakini sikio la kufa lisikii dawa.
Walikuwa wanakuambia bila FEISAL Yanga haitaenda vizuri. Sasa Yanga naiona nusu finali shirikisho.
Ni kitu ambacho sisi, kwa mfano mimi leo ukiniuliza kwamba je, FEISAL unamhitaji au muhitaji, mimi jibu la kwanza naweza kusema kwamba FEISAL mimi simuhitaji tena ndani ya kikosi changu, kwa sababu pale alikuwa anatia nuksi sisi. Ni kweli, kwa sababu angalia toka kipindi miaka mingapi FEISAL Salum anaichezea Yanga, hata kama ndo wao kwanza waliomshauri Yanga walijua kwamba waliomshauri FEISAL walijua wakimchomoa FEISAL Yanga itatetereka, Kwamba walijua kwamba sisi Yanga injini yetu nani? FEISAL. Ndio maana wakabachomoka ili tuwafifishe Yanga. Lakini mwisho wa siku kwamba alipotoka FEISAL Yanga ameenda kufanya inafanya vizuri. Kwa hiyo FEISAL Salum mimi naweza kusema asirudi tena ndani ya kikosi cha Yanga. Alipo huko huko aende huko huko. Akacheze huko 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 amejitakia mwenyewe. Aimwaga mboga sitamwaga ugali. Kwa hiyo FEISAL Salum alikuwa atutia nuksi sisi, alikuwa yeye kwenda nusu finali.
Aliko huko huko na aende huko huko. Hayo ni maneno ya Mudi Kibeshe.